Juu ya kiyama, msiwe na shaka juu ya yale ambayo Mwenyezi Mungu alitueleza katika kitabu chake, au msiwe na shaka juu ya yale ambayo Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alitueleza. Na mtu akiwa na yaqeen, kuna alama huwa yuko nazo. Ukitaka kujua mtu yuko na yaqeen, ama ukitaka wewe ujue kwamba uko na yaqeen, basi ulama wametoa ishara wakasema lilyaqini alamat. Mtu kuwa na yaqini kuna alama fulani huwa yuko nazo na ishara. Min ahamiha, katika yale ambayo ni ya msingi, alisti'anatu billahi fi kulli hal, anamuomba Allah usaidizi katika hali yote, amkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala. Katika alama nyingine, warujuu ilayhi fi kulli amr, na akipata jambo la kheri, jambo la shari, yote yanayomfikia, mahali ya kwanza anapoanza ni mlango wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anayekuwa namna hii basi yuko na yaqeen, na hivi ndo alivyokuwa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Kana idha hazabahu al-amr faza ila as-salah. Anything, jambo lolote linalomfikia Rasul sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akianza na swala, asema ngojeni, wacha ni swali raka mbili. Ulama wakasema ukitaka ujue kwamba una yaqeen, jambo lolote linalokufikia, je, unaanza na wapi? Unaanza kuchukua simu yako kupiga, ama unaanza kumtafuta mtu fulani, ama unaanza na mlango wa Allah jalla fi'ula? Ikiwa wewe mwanzo wako ni mlango wa Allah, ndo hapo unaanzia jambo lako linalokupata, basi ujue kwamba uko na yaqeen. Ayuha alahibba, katika alama ambayo